Safi kwa madati.
Kwema sasa.
Safi mzima.
Safi, ni bora hata tulivyoonana.
Kwa nini?
Kwa nini message zangu unijibu?
Wewe unaelewa, lakini mama mtu masuala ya kazi.
Ndio umekuta message.
Nakuwa busy sana.
Sawa, umekuta message umeshindwa kunitafuta au kunipigia simu.
Si busy wa kazi, bado sijatulia.
Tuachane na hayo masuala ya message sija nini. Mimi nimekuja hapa, huo mguu umekufuata wewe na shida na wewe na matatizo.
Mguu. Matatizo gani nikusaidie?
Nilienda hospitali, si unajua nilikuwa naumwa.
Uliniambia ulikuwa unaumwa lakini hujaniambia ulikuwa unaumwa nini, unaelewa?
Sawa, nimeenda hospitali.
Ndio.
Nimepimwa, wameniambia nina mimba.
Mimba? Kwangu mimi au?
Hivi hilo ni swali gani la kuniuliza?
Mimi masuala ya mimba bana usinihusishe. Juzi tulivyopishana kauli ilikuwa changamoto yake kubwa ni nini hadi tukawa tunapishana pishana kauli?
Yaani kwamba unataka kuongea nini? Mbona sikuelewi?
Mimba sio yangu. Mimi mambo ya mimba mimi sitaki kwa sasa. Sitaki kabisa masuala ya mimba kabisa. Naomba unielewe dad. Mimi masuala ya mimba sitaki kabisa kwa sasa. Yaani usicheke na maanisha.
Sio kwamba ninacheka. Yaani kwamba yani unasemaje hivi? Hebu rudia tena.
Mimba sio yangu.
Kwa hiyo mimba ni ya nani?
Sijajua. Nielewe. Mimi na mimba ni vitu viwili tofauti. Siwezi kulea kitu ambacho sijakifanya.
Lakini tambua kwamba nilikuwa nina mahusiano na wewe tu.
Naomba unielewe, nyinyi wanawake mna mambo mengi. Sawa?
Yaani hujakifanya hivi? Je, ni kwamba umetoka kuvuta hivyo vitu vyako?
Siwezi
Kwamba ulikuwa unafanya na nani? Eh?
na kuchana.
Kwamba leo hii nimepata hili tatizo unasema sio ya kwako. Eh?
Mimba sio yangu hiyo.
Kwamba mimi nilikuwa nina mwanaume gani mwingine?
Siwezi kujua, si nakwambia wanawake lakini mna mambo mengi.
Yaani huwezi kujua kwamba, lakini tambua kwamba nilikuwa nina mahusiano na wewe tu.
Nielewe.
Je, usitake kunichanganya.
Mimi mwenyewe pia usinivuruge. Mimi mwenyewe 45 nitakutolea namba sasa hivi yani.
Au wauni wako wapelekee watu wengine. Sijui unaelewa?
Nishakwambia masuala ya mimba mimi sitaki kabisa.
Kwa je, unataka ili yani haya masuala yetu yafike mpaka kwa wazazi?
Acha waingilie kati, lakini mimi masuala ya mimba sitaki kwa sasa. Nishakwambia, mbona una force? Ah.
Utakuja kupata ubaya. Na mwisho ubaya ni nini?
Nishakwambia mimba sitaki.
Aibu. Sawa.
Mimi masuala ya mimba achana nao kabisa. Yaani usije ukanifuata mimi ukaniambia masuala ya mimba.
Hakuna shida. Si unataka watu wengine waingilie hili swala?
Bora waingilie, lakini mimi masuala ya mimba mimi usinihusishe kuhusu mambo ya mimba mimi.
Hakuna shida. Sawa.
Achana na mimi bana.
Hamna shida. Yaani hawa vijana wavuta bangi hawa. Unajua Mr. Mdori?
Niambie shemeji yangu.
Asante kwa kusikiliza maana umenitia mbali.
Hata mwenyewe nimetoka kukuona.
Ila sasa unajua nilikuwa nina shida.
Shida ya nini tena? Tena shemeji yangu.
Na matatizo na ndugu yako.
Ndugu yangu je, kafanya nini tena?
Unajua sasa hivi inakaribia wiki 2 hatuongei.
Kwa nini?
Nina mimba.
Shemeji, mambo?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Dadako yupo?
Hayupo.
Naweza kukaa?
Ndio.
Asante.
Niambie.
Tata. Tata, hivi shemeji ulisema dadako hayupo kweli?
Hayupo.
Naibu acha utani.
Hayupo kweli katoka.
Kweli? Sijakuwa unanidanganya yupo ndani hapo.
Hayupo.
Kweli? Naona katoto kanasumbua kanako. Tata. Sasa shemeji.
Acha usinishike mtoto wangu.
Ah, sawa. Sasa shemeji, unajua mimi nakuelewaga shemeji yangu.
Unanielewa vipi wewe?
Katika moja na mbili si unaelewa tena. Na mimi nakuelewaga tu wapenzi.
Toka huko wewe si shemeji.
Hebu shika hata andika hata kodi na wewe
Sitaki, hebu toka huko.
Mbona Kwa kweli kale kasimu. Sasa shemeji unazingua na wewe. Mimi nakuchukuliaga baridi na wewe unaniletea nani mambo meusi na wewe. Mwenyewe unajua kabisa mimi mwenyewe nakuelewa. Alafu tunaleta mambo meusi. Umekatupa kasimu kangu.
Wewe si ndio yule anatembea na dada yangu?
Acha hizo na wewe bana.
Ah, sitaki.
Nakubembeleza hivyo. Sasa ndo nini? Kama unipendi.
Nenda huko.
Ah, unazingua bana.
Pumbavu.
Sema nini tutakutana 18 zangu. Nitakuonesha. Wewe si unanijua mwenyewe akili zangu.
Sikujui.
Hapa nimekuja kipole kipole pole, lakini tutakutana 18 zangu nitakuonesha.
Sawa.
Umesikia?
Sawa.
Wewe niletee mambo yako ya nani tu. Nitakuonesha, tutakutana njiani.
Ah, wewe nenda huko.
Mimi naondoka.
Wow, sasa mimba jamani. Sasa hilo ni tatizo shemeji yangu.
Haitaki.
Haitaki tena kwa nini sasa?
Sijui anakuambia maisha eti magumu ana hela. Kwa hii mimba yani mimi simuelewi, ananichanganya.
Sasa kwani si watu wengi tu wapo wenye maisha magumu na wana watoto au yeye haoni?
Mimi sijui nifanyaje Shemu.
Familia sana watu wanakaa vizuri. Yeye mtoto mmoja tu.
Mimi sijui nifanyaje Shemu. Unajua nimekaa nimefikiria na miezi miwili hii mimba sijasema nyumbani. Yaani wewe ndo mtu wa pili ninakwambia. Ukiacha yeye. Sasa inapoelekea mimi nitaongea nyumbani kwa sababu hii hali mimi nani atanisaidia eh? Kama yeye mwenyewe tu mwenye huu mzigo anaukataa.
Sasa shemu huko tena mbali. Kwa sababu mimi mzee wako mimi namjua.
Hapana.
Nikushauri kitu sasa nikwambie. Naomba unisikilize mimi. Nikupe ushauri.
Mimi nimechoka Shemu. Nikizidi kukaa kimya hivi mimba inakuwa.
Na yeye mwenyewe anasemaje ukiongea naye?
Hataki kusikia chochote. Bado kidogo tu anase mabao na unamjua ndugu yako alivyokuwa muuni.
Sasa mimi nikushauri kitu shemeji yangu, kama shemeji yangu. Wewe usianze kuambia wazazi kwa sababu mzee wako ninavyomjua mimi.
Hapana. Nimechoka.
Shemeji sikilize.
Yaani ndugu yako yule pale anajifanya ni muuni. Sasa ngoja mimi nitaenda nyumbani kusema. Watakavyomuita yeye ndo atajua mwenyewe.
Hapana, mimi nitaongea naye.
Kama hii mimba itolewa au shida ni nini.
Mimi nitaongea naye. Nisikilize, mimi nitaongea naye kwa sababu ukimwambia mzee wako pale nyumbani hatutokaa kwa amani. Mzee wako mimi namjua.
Hapana.
Yule mzee wako hajawahi kuacha panga akienda shambani.
Mimi nimechoka. Muda unazidi kwenda. Sasa hivi kuna baadhi ya vitu sili nyumbani. Haya watakuja kushtuka sijasema kitu chochote. Mimi ninachoona tu nitaenda kusema nyumbani. Tuondoke mimi na wa nyumbani.
Ila shemeji.
Sasa wanangu niwaambie kitu. Mama mtu dakika za mwisho anakuja kuniambia ni mjamzito, alafu mimi sielewi.
Kweli muuni unakuwa na mimba? Eh? Aise. Muuni unakuwa na mimba mwanangu?
Oa mwanangu unaniambiaje pigo kama hizo mimi muuni nina mimba? Mama mtu ndio mwenye mimba sio mimi mwenye mimba.
Ah, kumbe mama mtu.
Eh.
Sikia jomba, hayo mambo hayapogi. Juzi kati kule kona nimekutana na mzee Kiduchu kule. Unaona? Naona wanaongozana yani. Sasa dakika za 90 anakuja kuambia na mimba inakuwaje babu hiyo? Usela huu nani wewe unaweza kuwa na mtoto sasa hivi babu?
Wanangu sijui mnanishauri nini hapa.
Sikia jomba, mbona kuja kufeli dakika za 90 babu?
Mimi kwanza sielewi.
Sikia jomba, hiyo kitu haipo. Mimi ndo nakuelekeza.
Muuni toka lini akawa na mtoto?
Muni kama wewe hutaki kuwa na mtoto, unaanzaje kuwa na mtoto babu? Kati mama mtu yenyewe na kona kila saa saa miguu ndani miguu nje, inakuwaje sasa hivi? Bado.
Juzi kati niligombana naye. Sawa, tulivyogombana akaja akatumia SMS vyake nikawa sivijibu. Dakika za mwisho akaja tukakutana njia kati hapo. Ananiambia wewe unatoka hospitali na mimba sijui nini, nikamwambia mama mtu sikia mimi mwenyewe sielewi. Nikamkataa nikapita hii. Kapita ile dakika hii sijaonana naye. Mimi sina masuala ya mimba sasa hivi, mimi sitaki. Wanangu nyenyewe tunaelewa maisha yetu sisi.
Mbona nitembezee kwanza maana mimi sielewi hapa.
Sasa mama mtu mwenyewe nimemkuta kule chocho na yule mtoto mzee Batangi pale. Aise.
Temana naye wanangu kama vitu amsheni tu.
Ah.
Pole.
Kaa vipi? Sasa leo nimepata mchumba hapo bondeni.
Mkali kinoma.
Kwanza bro uliposema mchumba unajua nimekumbuka.
We Dati. Na nini? Hebu njoo hapa. Njoo hapa. Unatapika? Hebu njoo hapa. Njoo. Hakaa pale. Dati. Una mimba? Unatapika nini?
Najisikia tu vibaya.
Unatapika nini kama una mimba? Sinakuuliza. Mimi naelewa mimi mtu mzima. Una mimba? Wewe una mimba. Niambie ya nani?
Nisamehe. Naomba nisamehe.
Nakuuliza ya nani? Mimi nataka ni ukweli, mimba ya nani?
Nisamehe.
Mimi sitaki msamaha, nataka kujua mimba ya nani? J4. Yaani wewe mdogo wako anameza mtoto hapa. Na wewe unataka kuongeza na mtoto. Hebu angalia maisha yangu. Eh? Tunakula maharage kila siku. Mchicha, dagaa, matembele. Bado unataka ujinga tena hapa? Bado kutafuta maisha. Tupite hapa tuwe na maisha mazuri, tuletee mimba tu hapa. Unaongeza mzigo. Kamlete.
Mama, lakini naye haitaki.
Nimesema kamlete. Kamlete. Unanisikia? Kamlete.
Mama, lakini naye haitaki.
Nimesema kamlete. Nimesema nataka ukamlete huyo. Ubavu wewe. Kazi kuzaa zaa tu ovyo. Maisha magumu bado mnahangaika tu. Watoto hamtulii. Sijui wakoje watoto wa siku hizi. Bwana yako simlete hapa. Kaja hapa hujamleta uone. Uingie ndani.
Ndio.
Nilikutana na shemeji chini pale, wife yule wa mtoto wako yule.
Sawa.
Ila kuna kitu alinielekeza bro.
Kitu gani?
Nilimwonea huruma.
Kitu gani alikuelekeza?
Shemeji unajua ana mimba.
Sijui kama ana mimba.
Hujui vipi brother wakati wewe ndo mke wake kabisa?
Yaani kwa mwanamke ndo kujua kila kitu alichonacho?
Lazima akufikishie ujumbe kwa sababu wewe si ndo mtu kwenye ule mzigo.
Ah. Sijui kama ana mimba.
Ila bro nikwambie kitu.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo unavifanya mimi mtaani humu navisikia vingi. Sema brother zangu mimi nikikuelekeza unaniona mimi mnyonge, unaniletea ukali sana. Si unajua nyumbani tumebaki sisi wawili bro. Sasa mimi alivyonielekeza yule mtoto wa watu, nikamwonea huruma nikamwambiaje? Mimi nitaongea na bro. Yeye alichoniambia anataka akamwambie baba yake. Baba yake si unamjua mzee akija hapa nyumbani. Hapa tutakaa kwa amani bro.
Kuna mambo mengi nyoka. Yaani nenda kwenye point nikuelewe.
Mimi shida yangu brother, mimi na wewe.
Eh.
Unajua sisi ndio tumebaki sisi.
Sawa.
Tutoke hapa tuende kwa baba yako mkwe pale, tukamwelekeze. Unajua baba yako mkwe ni mkali yule.
Ukamwelekeze nini?
Kwa tuongee naye bro.
Kuhusu nini?
Mtoto watu akijulikana na mimba brother inakuwaje?
Mimi habari za mimba mimi sitaki mwanangu.
Sasa huyu inakuwaje utaki bro wakati ule ile mimba ni yako?
Mimi nishakwambia. Wewe wenyewe unaona kama hivyo unavyosema tupo wawili. Alafu tena nataka tubebe mzigo mwingine. Nishakwambia masuala ya mimba mimi sitaki. Yeye mwenyewe pia nishamtolea namba kibao.
Sasa lakini brother, mtoto unajua
Nishamkataa. Nimetoka hapo kati amekutana na wauni wenyewe pia wamenikataa. Alafu naye tena unaniambia masuala ya mimba.
brother, maisha ya kiuni achana nayo bro.
Mimi huni ndo maisha yangu.
Sawa, hayo maisha yako sawa. Hebu angalia yule mtoto. Unajua mtoto kesho atakuja kutusaidia yule. Tutaongeza hata familia sisi. Eh? Mtoto hujajua atakuja kuwa nani. Mtoto anaweza akawa teacher, anaweza akawa rubani, anaweza akawa hata dereva magari makubwa. Si unajua yani mtoto akataliwi bro. Sasa nikwambie kitu brother zangu. Mimi najua bro tunaongeaga mambo mengi. Unanipinga ila mimi naamini utanielewa. Nikwambie kitu. Kesho Mungu akijalia tukiamka, kisha enda zetu kwenye mizunguko mida mida ya saa 4 hivi. Mimi nitaongea na shemeji. Nitampigia hata simu. Mama najua SMS zake alisema ujibu wewe. Mimi basi poa bro.
Au bizi wa kazi tu labda.
Ila mimi nitampigia nimwandae yeye ili awaambie wazazi wake twende bro tukajiheshimishe pale unajua.
Hivi wewe unamjua babake?
Tutachukua hata wazee chini, mzee nani si yupo pale?
Anakuuliza unamjua mzazi wake kwanza wa yule wa kiume yule, unampata vizuri?
Ndio, lakini sisi tukifika pale kwanza unajua hatakuwa na ile nani kwa sababu tutakuwa tumeenda na mzee.
Sikia nikwambie.
Ndio.
Tutaenda lakini lazima tuna vipaumbele.
Wazee tutawatambulisha. Hatuwezi kwenda sisi wenyewe, tutakuwa tunamkosea heshima. Lazima tuende na mzee.
Yaani hapo kidogo nimekuelewa hapo kwenye masuala ya kusema baadaye atakuja atatusaidia. Kidogo hapo nimekuelewa. Sema nini? Fresh, nitakusikiliza.
Sawa brother, yani hapo mimi ndo napokukubali yani.
Nitakusikiliza.
Yaani hapo tu ndo napokubali brother zangu.
Sikiliza.
Sasa mimi kesho mimi nitaongea naye. Maana hapa yenyewe hapa nilikuwa na chat chat na wife kama hajisikii vizuri, nimekutana naye leo hivi. Nilikuwa nataka aje magetoni. Sema nini brother? Tutakutana. Mimi nakukubali sana brother.
Sema nini? Mimi ngoja kwanza nipite.
Waelekea wapi tena bro? Tumeingia tu nyumbani muda huu. Hata ndani uingii.
Kuna kitu nitachukua hapo kati. Unaelewa tena mambo ya zigzag yale. Mimi bila ile mimi siwezi kuishi, unaelewa?
Mambo yako hayo. Ndio maana unamfokea fokea shemu bana. Punguza vile vitu.
Basi poa.
Hamna noma brother.
Hujachukua funguo hapo kumbe?
Mimi ndo nakuja zangu wenyewe, si unaona nimetoka zangu huko sielewi.
Basi poa.
Hamna noma brother.
Ah.
Kwa hiyo mimi naingia zangu basi.
Baridi. Kwa kesho basi mapema.
Basi haina noma, mimi nitaongea naye.
Hapo hapo. Ah, matatizo haya. Sema nini? Acha tu nichukue. Huu mzigo nitaubeba kama Harmonize alivyosema. Acha tu niubebe. Basi sawa.
Oya kama kaa babu.
Brother.
Niambie.
Nimeamka asubuhi nimeenda zangu kuforce hivi. Saa 4 ile jambo tumeongea.
Nilikuwa nishasahau kwanza ndugu yangu. Basi sawa. Basi sawa, maana nilikuwa nimeshasahau mimi. Mambo mengi. Basi sawa, nishakuelewa.
Nakujua brother yangu. Kwa hiyo hapa bro.
Nilikuwa nishasahau kwanza ndugu yangu. Basi sawa.
Kwa hiyo inabidi hapa tujiandae niende nyumbani kule mwenzetu pale kwa bibi mkubwa leo tukamuone, maana shemeji yenyewe nimeongea naye ananiambia yupo nyumbani pale na mama yake. Kwa hiyo huu muda ndio mzuri, maana hata mzee wake naye atakuwepo pale. Tukifika pale tunaongea naye, tunajua masuala tunamalizia ili mambo yasiwe mengi kijijini. Si unajua vurugu vurugu inakuwa sio nzuri brother zangu, afu mimi nao tuko wawili, ukiondoka wewe nikiondoka mimi nitabaki na nani?
Poa basi, nishakuelewa ile unaelewa. Juzi tuliongea tu na wazee lakini naona 45 iendagi na wazee. Tunaenda wauni kama wauni pale tunatimba wauni watupu.
Natimba humo humo babu. Ase vipi?
Imeisha hiyo.
Sio tunamaliza wenyewe.
Twendeni, acha tuende.
Na bibi mkubwa atakuelewa pale.
Anatuelewa tu.
Humo humo.
45 hapingi. Atuelewa tu wauni.
Eleweka tu.
45 hapingi.
Basi fresh brother, tunaweza tukaenda ili tumwahi, si unajua asubuhi asubuhi ili tukimbizane na sisi.
Nishakuelewa. Juzi tuliongea kwa tuna wazee. Lakini wazee tunaona ajabu 45 haendagi na mzee. 45 anapotembea anajiamini mwenyewe. Sawa. Hapa tunaondoka wauni watupu tunaingia pale kwa bi mkubwa, tunampanga mambo yana maisha.
Bali.
Hii imeisha, mimi nitamaliza.
Pesha humo humo umeeleweka itakuwepo.
Imeisha.
Mimi nitamaliza.
Hiyo imeisha, acha tuma tuondoke.
Basi haina noma bro, mimi mwenyewe nita
Asubuhi.
Sawa, tuondokeni.
Nasikia natimba hapo.
Tuondokeni. Twendeni.
Hodi. Saizi. Kwema. Asanteni, karibuni jamani.
Kubwa shikamo.
Karibu mkae.
Asante mama.
Karibuni.
Karibuni.
Ah, sawa. Karibuni mabraza. Haya.
Mama, hawa ndo wale wageni. Jana waliniambia niende nikawaite, nikamuite. Ndio huyu hapa.
Ah, ndio huyu.
Mama,
Abe.
mimi nimekuja, nadhani shemeji yangu alikuambia, maana alinipigia simu akaniambia kwa mama nimemwambia, lakini mama kawa mkali, kwa hiyo fanya unavyofanya, uje na kaka yako hata na mzee ili tulimalize hili swala. Kama mimi naenda kukaa kwake nijue, ili tujue tunafanyaje, ili sije likawa mambo mengi. Sasa asubuhi mimi kwenye mishemishe zangu nilikuwa nimeshamwambia kaka tokea jana, kakaangu naye amenielewa, na asubuhi nimemfuata nikamuelewa, akanielewa, na ndio nikamchukua nimekuja naye hapa ili tumalize hili swala, maana shemeji yangu anamhofia mzee wake, anaona atakuja kufukuzwa humu ndani, ataenda kulala sehemu ambayo haijui, alafu kwa hali yake alionayo inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo nimekuja na kakaangu ili tujue tunalimalizaje, tusawazishe hili jambo mamangu.
Sawa.
Ndiyo mama, samahani kwanza kwa ujio wetu, maana ujio wetu tumeona tumekuja tu vijana watupu. Samahani sana kwa hilo.
Ndio. Sio sahihi vile. Maana kama ni nyie mmekuja nyie kama nyie, maana kama wote hapa mimi nawaita kama nyie ni watoto wangu. Samahani lakini haswa ujio wenu kabisa mmekuja wenyewe hapa kwa swala lipi zaidi?
Ndiyo mama. Shemeji mimi aliniambia kwa wewe ana mimba, alafu mimba ni
Maana nimeona wote mliokuja hamna hata mtu mzima wala nini, wote ni sijui kama nakosea, ni kama ni watoto wangu. Sasa mimi nitaongea nini na watoto wadogo kama nyie?
sawa. Niliongea na mzee, sema ni mzee wetu, mwenyekiti wetu. Mzee, si unajua sisi wazazi wetu washatangulia mbele zako, tulibaki wawili.
Wao mnategemea kuja na mzee lini?
Ila mzee nilivyomwambia asubuhi, nikampigia simu akaniambia kuna kikao cha CCM chini kule. Kwa alienda kwanza kwenye kikao pale, na baada ya hapo mimi nilifika muda wangu wa kumfuata bro ili nije naye huku. Nilivyompigia akaniambia kwa yeye amebanwa kidogo, kwa hiyo kesho kutwa atakuwa huru, basi nitamchukua nitaweza kuja naye. Ila leo nimefanya hivi kwa sababu mimi mwenyewe nahofia kumpoteza kakaangu, inakuwa tena sio, ndio maana nikaamua uje naye.
Lakini hali yake huyu si mnamuona anaumwa mara nini mara nini. Mnaiona hali yake?
Ndio nimeona hata mtoto amelala.
Sasa mnavyoiona hali yake mmekujaje?
Bi mkubwa, kuhusiana na hilo swala usiwe na tatizo nalo. Maana tumekuja tumejipanga kuhakikisha kila kitu kimekamilika vizuri.
Ndio. Sawa.
Huyu shemeji yangu hapa tunamwona na hali yake sio nzuri. Tutajaribu kuangalia namna gani ya kuyaendwa haya mambo tukayaweka sawa. Usio na shaka nalo kabisa, atakuwa sawa.
Tumekuja na chochote kitu ili tumwachie shemeji yetu, tujue utafanyaje mama yetu. Samahani sana.
Mimi ninachotaka ni usalama wa mtoto wangu. Ninachotaka ni usalama, maana yake hali yake imeshakuwa ni ngumu. Hawezi kufanya chochote, anaumwa kila kunapokucha, ni kuhangaika, kula chakula hali, anataka chakula ambacho tunajua kuchagua, lakini mimi nitakipata wapi? Sasa hapa mimi sijamjua mkwe wangu ni yupi. Nimesema tu ni huyu yuko wapi?
Ndo mimi hapa.
Wewe ndio mkwe wangu.
Ndio.
Eti kijana. Kweli huo mzigo ni wako. Alafu umevua hiyo kofia kwanza. Unaangalia na kumvaa kofia. Siku tuna mila. Mzigo huo si unauona sasa?
Nimeuona.
Umeupokea.
Nishaupokea kwa mikono miwili.
Mwanangu umemkuta yani hivi unavyomuona anateseka. Sitaki mwanangu ateseke.
Sawa bi mkubwa, nimekuelewa.
Ulimkuta anapambana, sasa hivi hawezi kupambana, hawezi kufanya chochote. Nyie vijana wa siku hizi mnafanya masiara masiara tu, mtu mnachukulia utani. Hiyo haina utani sasa hivi. Kuwa serious na maisha. Mimi nimemaliza, sina lingine, nawasikiliza nyie.
Sawa mama, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Sasa shem, mimi nikuache basi na mama. Tutaendelea kuwasiliana. Ila umeenjoy. Kuwa na amani sasa mzee tumsubiri mzee atalipokeaje? Mwenyezi Mungu akijalia tutakuja mjengoni pale semaje? Napenda uwe na furaha ndio maana nikaforce kwenye mambo yangu ili kakaangu afike hapa. Kwa hiyo sasa kuja na bahasha hii nimpe mama. Sasa si ndio mwanae mpe? Nimpe. Mama samani.
Bila samani mwanangu.
Tumechukua chochote kitu tukuletee mzazi wetu.
Ndio.
Naona kitamsaidia shemeji yangu, kitakusaidia na wewe, na mzee akija basi Mwenyezi Mungu atajalia.
Hapana, huwezi kuondoka naye maana hii barua mpaka babake aiangalie, arizike na mpaka amruhusu babake. Hawezi kutoka bila babake. Na hata ujio wenu babake haujui. Nyie mmekuja tu ghafla hapa. Kwa hiyo akija nitamwambia wageni walikuja wamekuachia barua hii, yeye ndio mzazi, yeye ndio baba. Kwa hiyo mtakuja siku nyingine akisha soma barua yenu.
Haya mamangu eh.
Karibuni sana.
Haya mama eh.
Karibuni.
Haya bi mkubwa.
Haya. Karibuni sana.
Haya. Mzee mwenyewe wa mwisho.
Haya, karibuni sana.
Haya.
Mwanangu Dati. Chungu ndio yule amevaa kofia kikuni hivi. Shati kifua kiko havuti bangi yule kweli?
Mama.
Hamna wanaume wazuri kwa kila muone kama yule.
Bwana, mimi ndo nimempenda.
Ndio umempenda eh? Watoto wa siku hizi wanapenda kitu ambacho